Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watoto 4,000 waliotendewa manyanyaso na serikali ya Mwingereza katika kipindi cha zaidi ya miaka 30 watakiwa kulipwa fidia. Ni siku 10 baada ya utekaji nyara wa wanafunzi chungu nzima wa kike Nigeria na bado hawajapatikana. Hisia mbalimbali zaibuka nchini Tanzania baada ya nyimbo kadhaa zikiwemo za wasanii maarufu akiwemo Diamond Platnumz zapigwa marufuku.
Tutapoteza baadhi ya kazi zenye ubunifu, umeelewa? Tutakosa baadhi ya ngoma ambazo zinatu entertain, zinatuburudisha.
Na katika michezo, baada ya kufyekwa katika Carabao, sasa ngoma yachezwa tena leo, Manchester City wakija ugenini London katika ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Haina utetezi tena, ni makosa makubwa hata kwa viwango vya malezi ya watoto wakati huo. Hilo ndiyo hitimisho kali lililotolewa na tume huru iliyokuwa ikichunguza jinsi watoto 4,000 walivyotendewa na serikali ya Mwingereza katika kipindi cha zaidi ya miaka 30. Watoto walikuwa wanapelekwa kuishi Australia, New Zealand, Canada na Zimbabwe katika miaka iliyofuatia vita kuu vya pili vya dunia. Baadhi walinyanyaswa kijinsia na kupigwa. Kuna pendekezo moja tu kuu: serikali haina budi ndani ya mwaka mmoja kuanza kulipa fidia kamili kwa kila mhamiaji ambaye bado yuko hai. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wanaitwa watoto wa Uingereza waliopotea. Katika mwisho wa maisha yao bado wanamulikwa na viwewe vya vitisho walivyokabiliana navyo wakiwa wadogo. Meli ya Asturias iliwasili katika bandari ya Fremantle ikitokea Uingereza na wahamiaji 9,000 wapya. Wengi walikuwa bado kwenye malezi wakati walipopelekwa. Baada ya miaka ya vita kumalizika, walikwenda kuishi ughaibuni, lakini baadhi yao wakaishia kwenye maeneo kama haya. Hii ni shule ya wavulana inayoitwa Bindoon, Australia Magharibi. Tume ilielezwa kuwa shule ilikuwa inaendeshwa na wakware wa watoto waliotumia nafasi zao kuwanyanyasa na kuwatesa watoto kingono.
Tulikuwa maili 60 kutoka Perth. Hatukuwa na wazazi, hatukuwa na ndugu na hatukuwa na mahali pa kwenda. Hawa Wakware huenda walidhani wako kwenye raha za kupitiliza.
Uamuzi wa tume ya kuchunguza unyanyasaji wa watoto leo ni kwamba utaratibu huo wa kuhamisha watu usingefanyika na serikali zilizofuata zilishindwa kukomesha utaratibu huo, na waathirika walio hai bado lazima walipwe fidia ndani ya miezi 12. Na wameupokea hivi.
Now that the finger has squarely been,
Ni wazi sasa kidole kimeisonta moja kwa moja serikali ya Uingereza. Hatutaki ishie hapa. Sasa tunahitajika kulifuatilia swala hili kulingana na muda wa kuishi kwa sisi tuliosalia. Wote tunazeeka sasa na tunataka kufa tukijua kuwa haki imetendeka.
we want to die knowing that justice has been served.
Ushahidi wa kile kilichotokea umehifadhiwa katika makavazi ya taifa tangu wakati ule, lakini haukuangaliwa kwa makini nchini Uingereza mpaka ulipotumiwa na tume hii, na kwa sababu hiyo watoto wengi walipoteza maisha na hawako hai kuishuhudia siku hii ambayo hatimaye kiwango cha mateso yao kimefahamika. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Vladimir Putin amefichua silaha mpya za nyuklia za Urusi ambazo amesema zinafanya mitambo ya kukinga mashambulio ya nyuklia iliyoko sasa kuwa bure. Katika hotuba yake kwa taifa hii leo, rais huyo amesema kuwa miongoni mwa makombora hayo yapo yanaweza kutumika ndani ya maji pamoja na makombora ya mwendo kasi yaliyo na uwezo wa kufikia pembe yoyote ya dunia. Putin anasema kuwa sio vitisho kwa yeyote, lakini dunia ijue kuwa wao hawatakubali uchokozi wa aina yoyote. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa ataanzisha majadiliano juu ya ugawaji wa mashamba. Awali wiki hii bunge liliidhinisha wazo la kubadilisha sheria ili kuruhusu mashamba kutwaliwa na kugawanywa bila fidia yoyote. Miaka 20 tangu kuondolewa utawala wa kibaguzi wa rangi Afrika Kusini, bado umiliki wa ardhi unapendelea zaidi wakulima wazungu.
Utafiti wa kina uliofanywa katika bara la Afrika umeonyesha kuwa hakuna nchi hata moja itakayotimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya kumaliza njaa kufikia mwaka 2030. Ripoti iliyochapishwa na watafiti hao kutoka Washington inasema kuwa kuna hatua kubwa zilizopigwa katika nchi nyingi ikiwemo Ghana na Mozambique, lakini imeongezea kuwa hakuna nchi ambayo imekaribia kumaliza kabisa njaa kwa watoto katika miaka 12 ijayo. Siku 10 tangu kutekwa nyara kwa zaidi ya wasichana 100 kutoka shule kaskazini mashariki mwa Nigeria, bado hakuna habari zao zozote. Kundi la Boko Haram limelaumiwa kwa utekaji huo ambao umewakumbusha wengi kuhusu kutekwa nyara kwa wasichana wa Chibok miaka 4 iliyopita. Idadi kuu ya wasichana hao bado hawajapatikana. BBC ilifika katika shule ya Dapchi na kuzungumza na baadhi ya waathiriwa kama anavyoripoti Esther Kahumbi.
Hapa ndipo Fatima alitorokea wakati shule yao ilishambuliwa. Ilikuwa saa 1 usiku. Alikuwa katika bweni na rafiki yake Zara wakijiandaa kula chakula cha jioni waliposikia milio ya risasi.
Sai wani malaminmu wanda muke kiran shi da Dadin Kowa ya shigo ya ce gaba ɗaya mu fito.
Mmoja wa walimu alitutaka tutoke nje.
Muna fitowa daga gate ɗin hostel kawai sai muka ga harbi ne, bullet jajawur daga sama yana zuba.
Tulipotoka risasi zilikuwa zikipita kama moto. Ilikuwa hali ya taharuki, wanafunzi wakipiga kelele huku wakikimbia kuelekea lango kuu, lakini lilikuwa limefungwa.
Kawai sai makaranta ta rikice, yara suka fara ihu. Aka yi gate ɗin can fitowa, da aka yo gate ɗin a rufe.
Kisha tukaona magari yao, walikuwa bado wanafyatua risasi na kutuamrisha tuingie ndani ya magari, huku akisema walitaka kutusaidia.
Su kuma sun yo kanmu da motocinsu zuwa wajen gate ɗin. Kawai sai yara suka fara ihu.
Wakati wa shambulio, Fatima alitoroka Boko Haram mara mbili, lakini walipoteleana na rafiki yake Zara.
Duk ita ce wannan, ita ta ɗauka.
Huyu ni Zara, ana umri wa miaka 14.
Duk ita ta yi snapping fuskanta.
Dadake Falmata ana umri wa miaka 25 na alisomea shule hii hii.
Yanda muka saba da ita, a lokaci ɗaya kawai suka.
Alikuwa na uhusiano wa karibu na dada yake. Ilichukua siku 3 kwa serikali kukiri kuwa wasichana walikuwa wametekwa nyara. Wiki jana, mamlaka zilidai kuwa wasichana hao walikuwa wameokolewa, kisha zikasema habari hiyo haikuwa ya kweli. Kwa mamake Zara, huo ndio ulikuwa wakati mgumu zaidi. Rais wa Nigeria amesema wanajeshi wakiwemo wale wa angani wanawatafuta wasichana hao, lakini wazazi bado hawajarithika.
Kaf cikin makarantar nan ba yaro official na wani mutum.
Katika shule hii hamna watoto wa maofisa wa serikali.
Duk yaran talakawa ne. Yara 900 da wani abu duk na yaran talakawa ne.
Wanafunzi wote ni wa watu maskini.
Sasa shule imesalia kimya. Patipati zilizoachwa nyuma wakati wakijaribu kutoroka zimetapakaa kote. Ni ukumbusho wa kutekwa nyara kwa wasichana wa Chibok mwaka 2014. Ilichukua miaka 3 kwa baadhi ya wasichana hao kuwekwa huru. Zaidi ya 100 bado hawajapatikana. Wazazi wa Dapchi wanahofia kuwa wao pia huenda watasubiri miaka kabla ya kuwaona mabinti wao tena. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Tume huru iliyokuwa ikichunguza jinsi watoto 4,000 walivyotendewa na serikali ya Uingereza katika miaka iliyofuatia vita vya pili vya dunia imesema ni makosa makubwa hata kwa viwango vya malezi ya watoto wakati huo. Serikali ya Uingereza inatakiwa kuanza kulipa fidia kamili kwa kila mhamiaji aliye hai. Siku 10 tangu kutekwa nyara kwa zaidi ya wasichana 100 kutoka shule kaskazini mashariki mwa Nigeria, bado hakuna habari zao zozote. Kundi la Boko Haram limelaumiwa kwa utekaji huo ambao umewakumbusha wengi kuhusu kutekwa nyara kwa wasichana wa Chibok miaka 4 iliyopita. Idadi kuu ya wasichana hao bado hawajapatikana. Duka kubwa la rejareja nchini Marekani, Walmart, limeweka vikwazo vipya kuhusu uuzaji wa bunduki baada ya shambulio la risasi katika shule huko Florida ambapo watu 17 waliuawa. Limesema watu chini ya umri wa miaka 21 hawataweza tena kununua silaha na risasi katika maduka yake. Akionekana kuigeuka kauli yake awali, Rais Trump amelihimiza bunge la Congress kupitisha sheria kali kudhibiti matumizi na umiliki wa bunduki. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Hisia mbalimbali zilibainika wakati wanafunzi wa shule ya upili ya Stoneman Douglas walirejea shuleni.
Polisi na jamii walipiga foleni kando kando ya barabara ili kuwapa moyo. Walipewa maua na hata kukumbatiwa ili kuwafariji kabla ya kurudi kwenye eneo lenye kumbukumbu ya huzuni na vifo. Kumbukumbu imezingira shule ili kutoa heshima kwa waliouawa.
Hatukuwa na uhakika tutarajie nini na watoto wetu bado wako katika hatua mbalimbali za kupona roho.
Mabango yaliandikwa kamwe haitatokea tena. Wanafunzi wameichukua kama kauli mbiu yao katika kampeni ya kushinikiza sheria kali kuhusiana na umiliki wa bunduki. Katika White House, Rais Trump alifanya mkutano na vyama vya kisiasa na alionekana kuunga mkono uchunguzi wa kina kabla ya ununuzi wa bunduki na hatua nyingine.
Tutaungana ili kuchanga mawazo, kisha tutajumuisha mawazo haya katika mswada. Itakuwa nzuri sana, mswada mmoja ambao kila mtu ataweza kuunga mkono.
Lakini Senata Chris Murphy amekosoa ushawishi mkubwa wa chama kinachohusika na bunduki Marekani, NRA.
Chama kinachohusika na bunduki kimekuwa na nguvu ya kupiga chini sheria yoyote inayoletwa mbele ya bunge la Congress. Ikiwa tunaishia kufanya kile ambacho chama kinachohusika na bunduki kinataka, basi hii haina manufaa yoyote.
Jitihada hizi mpya ni matokeo ya wanafunzi kutaka swala la usalama kuhusu bunduki kuangaziwa kwa haraka na zimeleta msukumo mkubwa. Makampuni mengi yamesitisha uhusiano na NRA. Siku ya Alhamis, maduka makubwa ya rejareja Walmart na ya kuuza vifaa vya michezo Dick's walitangaza kwamba wataongeza umri wa kununua bunduki kutoka miaka 18 hadi 21. Angalau katika mashirika ya Kimarekani hatua zinapigwa. Beryl Ombani, BBC.
Uturuki sasa iko chini kabisa kwenye orodha ya nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo katika kuwashirikisha wanawake katika sekta ya ajira. Ni asilimia 34 tu ya wanawake wa nchi hiyo ndio wanaofanya kazi ikilinganishwa na kiwango cha wastani cha asilimia 63 katika jumuiya hiyo ya OECD. Jambo hili linachukuliwa kuwa linatokana na msimamo wa serikali na uzidi kuwa ya kihafidhina na lugha ya kizalendo nchini Uturuki. Lakini sasa baadhi ya wanawake wanageuza hali ya mambo na hata wanapata fedha kutoka nchi za nje ili kuanzisha biashara zao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Uturuki inathamini sana utamaduni, mila na desturi zake, ikiwemo kualikana karamu ya chakula miongoni mwa marafiki. Lakini kuna jambo moja ambalo baadhi ya watu wanahisi kuwa inairudisha nyuma nchi hii, ni vile wanawake hawaendi makazini, ila tu hubaki kufanya kazi za nyumbani. Ni asilimia 34 tu ya wanawake wa Uturuki ndio wanaofanya kazi. Kiwango hiki kiko nyuma kabisa katika ulimwengu ulioendelea.
Nilipata nafasi ya kwenda chuo kikuu, lakini baba yangu hakutaka niende, hivyo sifanyi kazi. Nikaolewa na nikapata watoto nikiwa na umri wa miaka 21. Najuta kutoendelea kusoma.
Wakosoaji wa Rais Erdogan wanasema lugha yake ya kizalendo inazidisha kuharibu hali ya mambo. Hapa amewataja wanawake wasiokuwa mama kuwa hawatoshi. Awali alisema kwamba uzazi wa mpango ni uhaini na alitaka kila familia iwe na watoto watatu. Wafuasi wake wanasema amewaokoa wanawake kufanya kazi na kuondoa marufuku ya zamani ya kuhusu uvaaji wa hijabu katika taasisi za umma. Katikati ya Uturuki, Ainur Gümüşsoy ameanzisha tanuri lake la kuoka mikate na kuanzisha mkahawa wake mwenyewe. Mwanamke ambaye amekwenda kinyume na mila na desturi, hivi sasa amekuwa ni mfano wa kuigwa na kuhamasisha wanawake. Yeye amepata ruzuku ya fedha kupitia Benki ya Ulaya ya Ujenzi na Maendeleo kuwasaidia wanawake wafanye biashara hapa.
Nilipoanza miaka 20 iliyopita nilipata shida sana. Watu walikuwa wakiwakejeli wanawake wanaofanya kazi. Wazazi wangu walikuwa wanaona kama ninawafedhehesha, lakini sasa nimekuwa mfano kwa wengine. Ujumbe wangu kwa wanawake ni kuwa wakakamavu na angalia siku za usoni. Kama ningepoteza imani yangu nisingelikuwa hapa hii leo.
Kutetea utamaduni wa Uturuki wa kukandamiza wanawake umesababisha kuongezeka kwa matukio ya fujo na uonevu majumbani. Kiasi cha asilimia 40 ya wanawake wa Uturuki hupigwa majumbani. Wanawake kiasi cha 300 hadi 400 hufariki kila mwaka kutokana na kipigo cha nyumbani. Wanawake hujitokeza barabarani kupaza sauti zao, hutoa wito kwa wanawake wa Uturuki kufanya kazi na kusimama kidete dhidi ya kukandamizwa na wanaume. Hakuna tena kubaki kimya.
Suluma Kasim, BBC.
Kwa mara ya kwanza walinda lango wapewa mafunzo. Kenya imeanzisha mafunzo kwa makipa huku akishinikiza umuhimu wa nafasi hiyo katika mechi. Dai Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dai Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Naam, Henrikh Mkhitaryan atakuwepo leo katika ngoma ya Arsenal baada ya tukio lao katika pigo dhidi ya Manchester City Jumapili. Nacho Monreal alitolewa kutokana na jeraha alilopata wakati wa fainali ya kombe la Carabao na hakuna uhakika iwapo ako sawa kucheza leo. Manchester City wao watamkosa Fernandinho ambaye anauguza jeraha alilopata uwanja Wembley. Raheem Sterling pia atalazimika kuhifadhiwa kando, huku Fabian akiwa atatumikia marufuku ya mechi ya pili kati ya marufuku ya mechi tatu ambayo alikuwa amepewa. Mchezaji wa Kiafrika wa pili kwa gharama Aubameyang atacheza leo na timu yake iko roho juu kuwa watapata matokeo bora. Walinda lango 54 hii leo wamehitimu mafunzo maalum yaliyotolewa kuwapiga msasa kama makipa katika vilabu mbalimbali nchini Kenya. Mafunzo haya ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza kabisa nchini humo yametolewa na wataalamu kutoka Ujerumani, kipa mkuu wa Luxembourg na katika ligi ya Bundesliga miongoni mwa wengine. Lengo kuu ni kuinua vipaji na viwango vya makipa, huku ikibainika kwamba nafasi hiyo haijapewa umuhimu katika soka kama kucheza nafasi nyingine uwanjani, ila hali ni muhimu sana. FKF inasema kwamba itaandaa mafunzo hayo kila mwaka wakati kama huu.
Tunataka waweze kutusaidia sio tu kuwapa mafunzo vijana katika vilabu vyao, lakini pia waweze kuwafundisha makocha wengine, kwa kuwa unajua katika mechi ya soka kipa ni muhimu sana, na tunahitaji kuwekeza katika makipa ili tupate wengi na bora zaidi, na lazima waanze kufundishwa mashinani tena mapema sana, lakini halijakuwa likifanyika.
Na michezo siku zote imekuwa kiunganishi kikubwa kwa watu wa dini tofauti, rangi na hata mali. Lakini baadhi ya wanamichezo wameonekana wakifanya ishara kuonyesha imani yao, pengine wakifanya ishara kama vile msalaba pale wanapofunga bao au wengine wakisujudu. Na wachezaji wa ligi kuu ya England kama vile Mesut Ozil, Dembele, Riyad Mahrez, Pogba na wengineo wengi wamekuwa maarufu sana kufanya hivyo. Salah amekuwa akifanya sala kama hizo. Naye basi Mohamed Salah wa Liverpool ambaye amefungia klabu yake mabao 23 msimu huu pekee, sasa amepata umaarufu mahsusi kutokana na hilo, na mashabiki wa Uingereza hapa wamebadili maneno ya wimbo wa zamani maarufu Good Enough.
He's good enough for you, he's good enough for me, he's good enough for you, then I'll be Muslim too. If he's good enough for you, he's good enough for me. Sitting in the mosque, that's where I wanna be.
Mashabiki hao maneno haya yamebadilishwa kusifu kwamba iwapo yeye ni bora sana kuwa wako, basi na pia ni bora kwa wangu, na akifunga mabao mengine na mimi naamini nitaweza kuwa Muislamu. Ndio maneno ambayo wamebadilisha katika wimbo huo. Na wimbo huu umepata umaarufu sana Uingereza, na mashabiki hata wa timu zingine mbali na Liverpool wanawimba wakimsifu na kuweka kando uhasama wao na kuusifu. Kuhusiana na wimbo huo, Salah yeye ameweka kicheko tu kwenye Twitter. Ni haya katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imepiga marufuku nyimbo 10 na kuagiza zichezwe na vituo vya redio nchini humo zisichezwe na vituo vya redio nchini humo kutokana na kuwa zina maudhui ambayo ni kinyume na maadili. Nyimbo 2 kati ya 13 ni za msanii mkubwa zaidi Afrika Mashariki Nasib Abdul maarufu Diamond Platnumz. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Samia Wami anatueleza zaidi.
Haijalishi wewe au wimbo wako ni maarufu kiasi gani hapa Tanzania, kama maudhui ya wimbo wako hayaendani na kanuni za utangazaji, utajikuta matatani. Nyimbo za wasanii kama 10 hivi zimepigwa marufuku kupigwa redioni kwa sababu ya baadhi ya maneno katika nyimbo hizo. Baadhi ya nyimbo hizo zilikuwa na umaarufu mkubwa sana. Nyimbo kama za Diamond vile Hallelujah na Waka Waka ambazo aliwashirikisha wasanii wakubwa wa kimataifa Rick Ross na Morgan Heritage zimeangaliwa takriban zaidi ya mara milioni 13 tangu kutolewa kwake chini ya miezi 6 iliyopita. Sasa zipo katika orodha ya nyimbo zilizopigwa marufuku. Lakini mmoja wa meneja wa Diamond ameiambia BBC kwamba wao hawajapata taarifa rasmi kutoka mamlaka ilizozifungia nyimbo hizo.
Na katika barua iliyotumwa katika vituo vya redio hapa nchini, mamlaka ya mawasiliano nchini imesema nyimbo hizo zilizofungiwa zilikuwa na maudhui yaliyo kinyume na maadili na kanuni za huduma za utangazaji hapa nchini, hivyo hazipaswi kurushwa hewani.
Ukataka kujua kwa bwana, hapa mimi naimaanisha hivi.
Kwa msanii kama Emmanuel Elibariki almaarufu kama Nay wa Mitego, hii siyo mara yake ya kwanza kujikuta matatani na mamlaka husika kutokana na maneno ya nyimbo zake.
Najitahidi kuchange kila siku, najitahidi kuchange, lakini huyu ni Nay wa Mitego. Otherwise ikifika time ikishindikana, nitaachana na muziki. Ya, tunakoelekea nadhani nitaachana na muziki.
Marufuku hii itagusa wengi. Hili katazo sio pigo kwa wasanii tu, lakini hata kwa vituo vya redio kama hichi hapa. Wana wafuasi wengi sana unapozungumzia maudhui yao au vipindi vyao vya burudani. Sasa wana changamoto. Wataendelea kuburudisha wasikilizaji wao kwa wakati huo wakiendelea kuheshimu mamlaka. Wadau wa muziki wamekuwa na maoni tofauti.
Mi nahisi watu wawe na uhuru wa kufanya vile ambavyo wanataka, kwa sababu tukianza kuzifungia sana hizi, nafikiri tutapoteza ladha ya mziki ambayo kwa kifupi Tanzania mziki wake kama unavyoangalia umetake over Afrika Mashariki, na watu ambao wanasikiliza mziki wanakuambia baada ya mziki wa Nigeria ni mziki wa Bongo Flava. Sasa ukiweka huu wasiwasi huu, tutapoteza ladha ya mziki na pia tutapoteza ile nafasi ambayo tunayo kwenye mziki na ajira za watu wengi zitayumba.
Tutakosa baadhi ya ngoma ambazo zinatu entertain, zinatuburudisha, na ndio maana unakuta hata katika media kuna aina ya vipindi kutokana na ngoma zenyewe. Unakuta kuna kipindi kwa ajili ya ngoma za inspirations, kwa ajili tu ya ku inspire, ku motivate na nini, lakini pia utakuta kuna vipindi vya gospel, yeah, pale pia unajua kabisa unapata ngoma zako.
Siku za nyuma, wasanii ambao nyimbo zao zilipigwa marufuku walikuwa na fursa ya kukaa chini na mamlaka husika na kutatua tofauti zao. Halafu baada ya kufikia mwafaka, nyimbo zao ziliendelea kurushwa tena katika vituo vya redio. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, na kwa taarifa ambayo tumeipata, msanii mwingine anaitwa Roma Mkatoliki amefungiwa sanaa zake kwa muda miezi 6 kwa sababu amekataa kubadili mashairi yake. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Majangala Mkumba. Yeye anasema mbona umechelewa mno, kwani nyimbo zenyewe zimetoka siku nyingi, ilitakiwa zizuiwe kabla hazijasikilizwa na jamii. Lucy Nko anasema ni vizuri zaidi kuwa na nyimbo zenye maadili tosha kusudi hata kwa watoto wetu wanazisikia na kuziimba pia. Ni bora kuwa na wasanii wachache na nyimbo chache zenye maadili kwa Tanzania na desturi za kwetu. Na Elias Kigami anasema ni vyema nyimbo hizo zipigwe marufuku, maana sio rafiki na sisi kwa uchafu huo wanaotoa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye watafiti wamegundua michoro ya miili, yani tattoo ya zamani kabisa duniani kwa mumiani wawili nchini Misri. Wachunguzi wameonyesha mchoro wa fahali na kondoo kwenye mkono mwanamume na umbo la S kwenye bega la mwanamke. Mumiani wote wawili wana umri wa miaka 500 iliyopita, ambayo inaonyesha ushahidi kuwa kujichora miili barani Afrika imeanza miaka 1000 iliyopita.
Mengi ambayo yanafichuliwa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, masalam.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono.
Tumewahi na.
Aka kumbe tumewa. Hawakubali kila kitu tumewahi.